Haleluya kubwa zaidi. Mungu ni mwema siku zote. Sema haleluya. Sasa wakati huu ni wakati muhimu, naomba uketi dakika chache nifafanue neno kidogo. Na madhabahu hii sio tu hapa hivi eneo hili, lakini madhabahu huanzia wapi? Ndani. Kwa hiyo madhabahu hapa sasa namuongelea nani hapa? Nabii Joshua. Yeye ndio madhabahu ya hapa. Madhabahu ziko nyingi. Hata sisi wote hapa mitume na manabii ni madhabahu mbalimbali. Si ni kweli? Kila madhabahu ina cha kutoa. Inacho cha kutoa ambacho ni faida kwa watu. Tunaelewa pia sisi wote kwamba kuna madhabahu zingine pia tumeshawahi kusikia sehemu mbalimbali zinatoa mapooza. Lakini sasa sisi leo hapa tulipo hapa kwenye huu mlima, madhabahu hizi dumu kutoa uhai. Nataka mjue ya kuwa nimekuja kutoka Arusha. Keti. Kutoka Arusha. Kwa ajili ya nini? Sio kwamba nimekuja kutembea tu, nimekuja kwa kazi maalum. Na hiyo kazi maalum kama nabii mkuu nitaiacha hapa izidi kustawi, izidi kuchanua, izidi kuleta neema katika taifa letu kwa watu wote wa Tanzania na nje ya hapa. Lakini kwanza ningetaka kufafanua kidogo andiko hili hapa. Kwanza nataka useme majira mapya ya uamsho
Majira mapya ya uamsho Yanakuja.
yanakuja. Rudia tena, majira mapya ya uamsho
Majira mapya ya uamsho
yanakuja.
Yanakuja.
Ina maana kulikuwa na majira mengine na mengine na mengine na mengine. Hata wakati wangu nilipokuwa nafanya mikutano mikubwa zilikuwa ni nyakati zingine za uamsho.
Amen.
Uamsho wa injili ya kinabii. Sasa uamsho ule ndio umezaa manabii wote Tanzania. Kila mtu alikuja kujifunza nabii huyu, huyu nabii tunamsikia. Kataeni sasa. Kataeni. Mwenye kukataa katae kabisa. Huyu nabii huyu anafanya hii kazi yote tunaisikia hii. Kwa hiyo mwingine anakuja anasikiliza, anapokea, anapanda na sadaka yake, anaondoka, anaenda kumtafuta Mungu, anataka kuwa kama vile. Tayari unaanza kuona nabii yuko hapa, nabii yuko pale, nabii yuko pale. Sasa leo wamezaliwa wengi. Lakini huu ni wakati sasa wa manabii kurudi kwa Baba. Kutambua moyo wa Baba. Amen. Sasa kulikuwa na nyakati, hata hapa hapa zimekuwepo nyakati nyingi za uamsho. Zimekuja kuja nyakati watu wanakusanyika sehemu mbalimbali kama kusanyiko hili lilivyo. Lakini nawaambia kuanzia tarehe ya leo ninaposimama juu ya madhabahu hii, zinakuja nyakati kupitia huyu mtumishi ambapo ataivuruga Tanzania. Kutakuwa na uamsho na maelfu ya watu kujaa na kufurika na kufurika na kufurika kuliko wakati wowote ule. Kwa maneno mengine, hutakuwa umewahi kuona watu walivyojaa kiasi hicho kuanzia hapa. Ndio maana umoja ni kitu muhimu. Nitasoma mstari mmoja tu wenye sehemu A, B, C na D. Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Sasa mstari huu unasema hivi: E Bwana, nimesikia habari zako. Nabii Habakuki anaongea, nami naogopa. B, E Bwana, Fufua kazi yako katikati ya miaka. Rabo grana bosta shelemanto radidia empricardo radodorosa saborosa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. C, katikati ya miaka tangaza habari yake. D, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Amen.
Kulikuwa na nyakati watu wakasikia habari za kinabii wakatetemeka, wakasafiri wakaja mpaka Kisongo, wengine wakaja kuangalia huyu nabii huko Kisongo kwa Wamasai, huko sijui kwa Wamasai, mpaka wakafikiri na mimi ni Masai kabisa. Wakafika kule kabisa, wamesikia habari. Bwana akaifufua kazi yake katikati ya miaka. Lakini sasa historia inajirudia. Bwana ameniambia mstari huu sehemu B ni sasa anaenda kufufua tena kazi katikati ya miaka hii. Ay. Bwana anaenda kufufua kazi yake katikati ya miaka hii tulionayo sasa. Na katikati ya miaka atatangaza sasa habari, na watakaoacha kusikia ndio utakuja wakati wa hukumu. Lakini kabla ni wakati wa kuadhimisha kufufua kazi yake. Yaani kunakuja majira mapya ya uamsho. Na wimbi hili litatembea sio tu kwake ninapoongea Nabii Joshua, na ni kila mtu aliyeko hapa anayenisikia. Yaani utatoka hapa leo una moto fulani usio wa kawaida. Ay. Moto usio wa kawaida. Utatoka hapa na moto usio wa kawaida. Yaani itakuwa ni kitu kidogo kumnyoshea mtu mkono na akapokea nguvu ya Mungu, kwa sababu umekuwa katikati ya wingu la nguvu ya Mungu, nawe umelipokea ukafanana nalo. Haleluya. Bwana anataka kufufua kazi yake. Kinachomzuia Mungu asifufue kazi yake ni majungu, fitna, masengenyo, chuki. Lakini tumekiri kwamba tunaacha, tunaanza upya, tunaanza umoja na mshikamano. Sasa Mungu yuko tayari kufufua kazi yake katikati ya hii miaka tuliyopo. Makusanyiko yatakuwa ni makubwa kuliko uliowahi kuyaona yote. Popote ulikowahi kuona, bado hujawahi kuona, bado hujawahi kuona. Utafika utakuta watu, utaangalia mpaka hutaamini kama hawa watu wote wanafuata injili tu ya kinabii au ya mitume, wanafuata injili tu kweli? Ndio, wanafuata injili.
Hallelujah.
Kwa maana ndio tamko limetamkwa hivi kutokea hapa mlimani.
Amen. Amen.
Kama ulivyo ule mnara pale juu unavyopeleka habari zake sehemu mbalimbali, ndivyo sauti hii inavyokwenda sehemu zote za nchi ya Tanzania. Inakwenda mpaka kwenye mipaka ya nchi ya Tanzania, kwenda kuleta uamsho. Haleluya! Inaenda kuleta uamsho. Kazi ya Mungu itafufuka.
Amen.
Lazima uamsho utatokea kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Na sasa ni wakati ambao nataka kutekeleza jambo hili, kwa sababu hii ninapotaka kumweka wakfu ndio naweka wakfu madhabahu hii. Hii ndio madhabahu. Madhabahu ni moyo wake, ni yeye.
Yeye ndiyo madhabahu, kutoka kwake amezaa wachungaji, waumini, lakini pia naye Mungu akamweka kuwa kiongozi wa rais wa mitume na manabii wote walio katika huu umoja. Kwa hiyo anastahili sasa kupokea baraka hii ninayotaka kuiachia kwake, na nataka kumweka wakfu. Nakiri kwamba kwa namna nitakayomweka wakfu italeta mabadiliko katika nchi hii. Kukuweka wakfu na kukusimika Nabii Joshua R. Mwantyala leo tarehe hii. Wakati umepiga magoti, nabii wa Bwana, nataka sasa nitamke yafuatayo. Ningetaka watu wote msimame kwa heshima kama wingu kubwa la mashahidi. Na kubariki mwanangu Joshua, na kubariki kwa baraka za agano la Baba kwa Mwana mbele za Mungu niliyemtumikia kwa miaka 45. Baraka za uwepo wa Mungu niliyemtumikia, hiyo ni baraka ya kwanza. Baraka ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu utafuatana nawe. Mungu niliyemuona kwa macho ya nyama akifufua watu, akiponya viwete, akifanya maajabu, ishara na miujiza ya kutisha, ataonekana kwako kuanzia tarehe ya leo. Baraka ya ulinzi itafuatana nawe. Ulinzi kutoka serikali tukufu ya ufalme wa Mungu utakuzingira pande zote. Baraka ya utele itafuatana nawe, hutapungukiwa. Mungu ataleta kutoka kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, ataleta kutoka pande zote. Baraka ya uongozi kama ilivyokuwa fimbo ya Musa na kukabidhi, na kwa sababu wakati ule ilitumika fimbo, leo itatumika microphone. Nikikukabidhi ina maana nimekupa sauti katika nchi kinabii. Utakapoongea sauti yako itapaa kwenda juu, kwenda mbali sana, na itakuwa na mamlaka yenye utisho kabisa. Na kwa sababu hiyo, kabla sijakukabidhi microphone, nitakumiminia sasa mafuta. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, yeye aliyenituma nikawa nabii mkuu katika nchi ya Tanzania, nikawahudumia watu wake kwa uaminifu, wengi mkaiona nuru mpaka mkafikia kuwa manabii. Leo na kumiminia mafuta haya kama ishara ya kutia agano hili katika jina la Yesu Kristo. Mafuta haya ni ishara ya upako uliozidi katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia tarehe ya leo, upako huu utafanya maajabu katika jina la Yesu Kristo. Utafanya maajabu katika jina la Yesu Kristo. Upako huu utafanya maajabu katika jina la Yesu Kristo. Utagusa watu, viwete watatembea, wafu watafufuka, vilema watatembea, watu wenye kansa watapona katika jina la Yesu Kristo. Na wote watakaoungana na wewe watapokea upako huu wa kutisha. Wote watakaoshirikiana na wewe watapokea upako huu wa kutisha. Wote watakaojiconnect na wewe watapokea upako huu wa kutisha. Watafanya pia maajabu, watafanya pia maajabu bila hata ya wewe kuwagusa wala kuwawekea mikono. Kwa kusikia sauti hii, maajabu yatatendeka katika jina la Yesu Kristo niliyemtumikia kwa miaka 45 sasa, na kukabidhi fimbo hii katika jina la Yesu Kristo. Naomba mninyanyulie, mniletee hapa taratibu, mlete hapa. Naweka Biblia hii kuwa ni neno lililo hai, neno la kweli, Litakuongoza, hutaona shaka wala hofu, mbele yako, nyuma yako, pande ya kushoto na kulia. Hutatetemeka, hutaogopa, hutatishika. Utanyosha macho yako mbele na msaada wa Bwana utakuja juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na sasa nakukabidhi kwamba kuanzia leo Mungu ameinua sauti yako. Mungu ameinua sauti yako katika nchi ya taifa. Na fimbo hii utawaongoza watu kama Musa alivyoongoza wana wa Israeli. Maelfu kwa maelfu, kwa makusanyiko kwa makusanyiko yatakuja mbele yako, kuliko hata sasa na kuliko ilivyowahi kuwa. Maana umeingia nyakati mpya, nyakati za uamsho kuliko wakati wowote ule, katika jina la Yesu Kristo. Pokea fimbo ya uongozi.
Baba! Baba! Jesus. Jesus!
Kazidi kuongezeka.
Jesus! Baba! Naziona mbingu zimefunguka na malaika wa Bwana wanashuka na kupanda. Namuona baba yangu nabii mkuu GeorDavie ananionyesha njia ya mbinguni, nami napanda zile ngazi pamoja na wale malaika. Tazama, chombo kipya kila. Sasa naweza kuiona kazi niliyoitiwa kuitenda. Naliona andiko mbele yangu linasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Baba yangu nabii mkuu, umenitenga kwa ajili ya kazi ya wito mkuu niliyoitiwa. Nimepuyanga peke yangu msituni kwa miaka mingi sana. Sikuwa na baba anayeweza kusema nenda kule au njoo hapa. Nilipoona wenzangu huduma zao zinafanikiwa mapema, niliishia kusema sina, sina baba, sina baba angeniambia cha kutenda. Umenifanya kuwa shujaa baba yangu. Waweza kwenda kwa amani ya Bwana katika safari yako. Kabla hujafika Arusha, utasikia habari kwamba kwenye ule mlima vipofu nyuma yako wameona tena. Kabla hujaingia katika ikulu yako mjini mwa Daudi, watu watakuletea habari Wengine watazificha, lakini angalau mmoja atakwambia mlima ule tangu ulipoondoka waliokuwa kufani wameyaona maisha yao tena.